Imebadilika. Yaani Iringa kumbe kuna maendeleo. Ili ujue kama
Ya kumdai marehemu. Tayari kwenye ulisi nipo. Nimesha listari. Yaani langu na bado. Yaani na bado. Ona nichukuliaje? Yaani sasa hizi
leo mbona watakukoma kutoka kwenye mabwanga mpaka kwenye naniliu.
Hizi inaitwa modo. Kwanza ndio faida. Kudai marehemu la. Yaani marehemu ndio maana nilizuia mwili usizikwe mpaka mimi anilipe langu. Hizi mimi ndio naenda kwa baba mwenye nyumba. Sasa kisha msahau.
Mwenye nyumba wapi? Nani mwenye nyumba kaletwa hujamuona?
Kaletwa? Hajui, anajua kama ni Mpaliso.
Hujamuona.
Anajua. Hata mama mwenyewe. Yaani ataondoka.
Utakoma.
Bila samani.
Mimi ni mgeni hapa mjini, sio nilikuwa naulizia chumba cha kupanga, naweza nikapata?
Chumba.
Ndio.
Kwanza unafanya kazi gani?
Mimi nimetoka dom, nilikuja kusomea mafunzo ya dokta huku.
Aha. Sasa wewe unataka chumba kiwe cha aina gani?
Dada, nahitaji chumba chochote kile.
Chochote kile.
Eh.
Pale sio vitakuwepo. Sasa nipatie namba yako ya simu.
Ndio. Okay.
Alafu nitakupigia.
Sawa, haina shida.
Ehe.
07.
Au andika mwenyewe.
Yeah.
Ehe, unaitwa nani?
Yohana.
Yohana. Sawa, sasa nitakupigia. Wewe usiwe na shida, hapa chumba umepata. Sawa? Si umekuja kusomea udaktari?
Sawa sawa. Eh.
Chumba umepata.
Nyumba ile. Yaani sisi ndio wenyewe, ndio wapangaji wenyewe sasa.
Wewe twende huko.
Jamani, tusubirini. Baba. Baba.
Tunasubiri.
Twende baba.
Haya.
Karibu sana kwenye nyumba.
Na ndo mlisi wa
Jana mko poa sana, eh?
Vizuri. Yaani unajua kuna raha kama kumdai marehemu. Yaani marehemu laiti ningekuwa namdai hela nyingi. Hadi huko juu ningekuwa nimebadilika. Nimekuwa kijana.
Umekuwa kijana?
Ah, kama kawaida. Ni balaa.
Hebu ndio.
Marehemu la.
Ah, safi.
Kwanza sasa hizi hamna makelele. Mwenye nyumba maliko makelele makelele. Sasa sisi mbaki wenyewe.
Twende. Kwanza naenda wale pale nyumbani naenda kuwapelekea mkataba mpya.
Ah, kwa watu wanaenda kwa mwenye nyumba.
Vipi shehe?
Safi shemeji yangu, za uzima.
Safi safi. Naona saizi mambo mazuri eh?
Za huko nyumbani.
Unanawiri.
Kidogo tunashukuru Mungu.
Sawa sawa. Vipi lakini?
Safi za huko nyumbani.
Ah, huko kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Shemeji, wifi yetu.
Wifi mzima bwana, mzima kabisa. Sema kuna mambo yalitokea hapa katikati. So kidogo yalikuwa yananichanganya ubongo, ila namshukuru Mungu tumeyamaliza.
Yapi tena shemeji yangu, kama unanitisha hivi.
Shemeji, rafiki yako alinichanganya sana. Yaani hapa katikati kulikuwa kupo sawa kabisa. Ila nachomshukuru Mwenyezi Mungu, saizi mambo yanaenda vizuri kidogo, ametulia nini. Ina saizi alikuwa msibani kwa mzee Senyaki, hayati Senyaki. Ila.
Umeona? Yaani hapa Iringa. Unajua hapa Iringa wewe ni mgeni. Umeona? Kwa hiyo kuna lile gorofa lile pale. Yuko nimelisimamia mimi mpaka linaisha. Mimi ndo mkubwa, yaani mimi ndo nilikuwa mkandarasi katika ile gorofa ile. Mambo mazuri, nipo vizuri. Alafu yaani suti ni mwanzo nilikuwa navaa malonya. Sasa hizi sasa nimevaa suti. Nimechukua kwa marehemu, nilikuwa namdai marehemu. Mpaka sasa hizi piskali zote zitakuja kwangu. Akina mbavu mbili hao walikuwa wananililia lilia. Sasa hizi sasa. Hivi nilikuwa napiga hivi hivi. Sasa ndio maana mzee Senyaki alinikopa. Na nimegundua kabisa kumbe kumkopesha mwenye nyumba ni faida. Kwa sababu gani? Kiasi kinanitosha vizuri. Yaani sasa hizi kina mbavu mbili hao. Piskali zote zitakuwa pesa zangu mimi. Na sasa nitasimamia, naenda kugombea sasa hata wenyekiti wa mtaa. Mimi padiso pale kwanza mimi ndio naenda kusimamia nyumba, nitakuwa nadai hela umeme, hela maji, mimi. Hivi ni watu nichukuliaje? Kwanza hizo wamepita pita huku. Kiatu kinanesa kama mpira. Ndio maana mzee Senyaki alikuwa analeta mikwala anaruka ruka juu pale kwenye kalo. Kumbe hizi ni hela zetu za kodi hizi. Napenda kabisa. Jamani, mbona mnaniacha huko?
Hapo siku mbili nilikuwa na msiba, si unajua mshua alikuwa amevuta hivi. Kwa hiyo siku mbili sikuwepo hapo, nilikuwa na tatizo na msiba hapa mshua. Basi usijali, mimi tukienda siku mbili hizi tutamaliza ile kazi nishaipokea. Kila kitu hakijaribika kitu. Acha wengi, wewe usijali, ndalimaliza. Mimi ndo natoka sasa hivi, ndo naingia mzigoni yani. Ndo natoka nyumbani. Basi poa.
Sawa, lakini unajua hapa mjini tupo na mishe nyingi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa umenipotezea muda, inabidi kidogo.
Ah, dada, achana hiyo dada. Mimi sasa hivi sina hela.
Haya dokta, nitakupigia.
Fanya hivyo.
Dokta.
Ndio, nitakusalimia. Haya.
Ndio hivyo shogangu. Msiba ulikuwa pambe.
Shoga yangu sinaambii.
Ndio maana mimi nilililia kwenda Mtwara. Haya mambo yangenipita.
Hivi naona vizuri au ndio mlikuwa mna sare?
Tulikuwa tuna sare ya wapangaji. Hii ndio sare ya wapangaji.
Wewe usiniambie.
Wapangaji pambe.
Shoga yangu hujanibebea ya kwangu.
We, akubebe nani? Sikiliza nikwambie vibe lililokuwepo huko. Yaani tumefika pale nakwambia si unajua matashtiti nini? Wakaniambia, "Oh, wewe ndio ulikuwa." Nikamwambia alipokuwepo Senyaki ndio nipo. Wakasema sijui nini, nikamwambia kama shida ni kuosha maiti, mimi nipo. Wewe baba mwenye nyumba kwa nini simuoshi? Mimi nani?
Shoga yangu kwani maiti ya kiume akaoshe mwanamke?
Yaani hapo hapo. Kwani haiwezekani?
Dada, ule ulikuwa msiba wa Kiislamu. Wewe
Jamani. Mzee ametuita hapa, hebu tumsikilize basi.
Haya tusharudi na bwana.
Huyu ndugu yangu toka tumefika kule nakwambia sio, yani anajikuta mchungaji. Sasa akajikuta mchungaji kwenye Waislamu. Unajua nini kilitokea?
Kinatokea nini?
Waislamu si unajua hawatakagi sijui hawaaminiki sijui uchungaji. Unajua akamwambia hebu kaa kimya wewe.
I say, mbona kama unakuwa huna nidhamu?
Shoga yangu natamani ningeku.
Eh? We, mnakuwa kama hamna nidhamu jamani. Baba pale ametuita, tumsikilize.
Subiri kwanza.
Mnaanza kudiscuss wewe. Mambo ya msibani unaanza kuleta tena kwenye nyumba huko.
Jamani, baba, si kidogo tu na mimi nipate huo uhondo wa msiba.
Nidhamu izingatiwe.
Sawa, tutamsikiliza lakini kwanza nipate umbea na mimi nipate vinyamanyama vya msibani.
Inatosha.
Sikula hizo nyama, sare hamjaniletea.
Mzee, karibu.
Ataongeaje kabla mwenzetu hatujamchachua? Alafu kumbuka hapa hatupo wote. Wengine wako wapi?
Eti kama Kachale na mke wake wako wapi?
Yaani hao wengine watatukuta sisi tumeshaendelea tayari na kikao. Watakuja watakikuta kikao kinaendelea. Sasa nyinyi mnaanza, tutasubiria mpaka lini? Wengine hapa sasa tuna mambo mengine ya kufanya.
Yaani shogangu, kuhusu huyo Kachale na mke wake.
Hivi
Ni nani aliyewapa ruhusa au ruksa ya kuweka viatu vichafu au viatu hivi vinanuka? Hamjui kama mimi ndo mpadiso naedai madeni hadi kwa marehemu, hadi nyumba sasa hizi. Asiwaambie tu hii nyumba yenyewe nitakuwa mimi mnapokaa humu ndani mniambie kwa mnataka mkae humu ndani. Kikao bila kunitaarifa mimi mwenye nyumba, msimamizi mkubwa. Aya.
Jamani. Jamani.
Kuzuri jamani. Yaani nimekuja kwa sababu ya hii nyumba.
Mpadiso, Mpadiso. Umerudi sasa na kelele zako, si ndio?
Ah, sio kelele. Yaani kwanza hii nguo hii.
Ukinyamazishwa huo nyamaza. Sawa.
Wewe nipe huo uhondo.
Umetukuta hapa tunakusubiri wewe, afu unafika unatupigia makelele.
Mimi siwezi kuacha hujachachua.
Mtaanzaje kikao bila mimi? Mimi lazima nifike kwanza ndio kikao kianze. Kwa mwanzo mmoja. Mwanzo kueleza.
Wewe Mpadiso naomba unyamaze. Na kuzabiwa sasa hivi.
Nadhani unanijua. Sasa Mtwara kumefanya nini?
Sasa mnataka muhame. Yaani sasa mnataka kwanza mwenye nyumba Senyaki nilikuwa namdai hadi nyumba. Hati ya nyumba yenyewe namdai itakuwa ni mimi.
Utuhamishe kama nani humu ndani? Eh?
Mimi ndio niliyokabidhiwa kuisimamia hii nyumba.
Kikao, mheshimiwa, kama umesema napigwa mbele yako.
Ya. Nashindwa nisemaje.
Wewe subiri bwana. Yule mzee kweli amekufa.
Time is over. Nipo time is over.